Asante sana.
Kuwa Dar es Salaam kwa muda kadhaa kujiandaa katika mchezo wa leo, lakini kipindi cha kwanza hamkuingia katika mfumo wa kucheza kwa namna ambavyo wengi walitarajia. Pengine nini ilikuwa sababu? Jua kuwa kali, uchovu, ama ni nini ambacho kilipelekea Namungo kuto kucheza katika kiwango kizuri kipindi cha kwanza?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kuanza mechi salama na tumaliza salama. Lakini nikizungumzia kuhusu mechi, Simba ni timu kubwa, kila mmoja anafahamu, lakini kwamba sisi tuliingia na information yetu ya kusema kwamba tuje kucheza mpira tuweze kuhakikisha tunapata alama tatu. Lakini mchezo wa mpira ni una matokeo matatu. Kwamba tumejitahidi kila hali na mali, lakini Simba wamekuwa bora, walituzidi kwenye kumiliki mpira, waliweza kutuadhibu kwa hizo goli tatu. Kikubwa sisi tunashukuru Mungu kwamba tumemaliza salama na imani tutajiandaa mechi inayofuata tutaenda kufanya vizuri nyumbani.
Pengine ujio wa mwalimu mpya Juma Mgunda, ana uzoefu wa ligi yetu, ana uzoefu wa kufundisha timu kubwa, na hali ya Namungo hairidhishi kwa matokeo kutokana na michezo ya hivi karibuni. Nyinyi hasa kama wachezaji mmejipanga vipi kuendana na falsafa mpya za mwalimu Juma Mgunda?
Sisi tunamkaribisha mwalimu, lakini sisi tunafuata, yani sisi kama wachezaji tunafuata kile ambacho anatuambia mwalimu. Kwa hiyo tunampokea, tunamkaribisha, tuna imani mbinu atakayokuja nazo tutaweza kuzifanyia kazi, naamini mechi zinazofuata tutafanya vizuri. Asante sana.
Tamaa na kusema kwamba mwalimu ana kikosi chake, mwalimu ana wachezaji wake, wachezaji wanapaswa kuiondoa. Kila mtu kwa wakati wake atacheza. Kwa muda mrefu watu wamekuwa wakimuulizia Ladack Chasambi. Tunamuona Chasambi anacheza mechi ya pili mtawalia hii leo. Ameanza Mbeya dhidi ya Prison na leo tena ameanza. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi ya kucheza ndani ya Simba Sports Club. Muhimu ni kumshawishi mwalimu mazoezini.
Msemaji, kushinda mechi mbili mfululizo baada ya kupoteza dabi, ni rasmi sasa mmekata ile homa ama imetibu ile homa baada ya kupoteza dabi?
Inaweza siishe moja kwa moja kwa sababu homa ya dabi huwa haiishi kwa muda mfupi, inaweza ikadumu kwa muda mrefu mpaka mje mcheze tena. Lakini unachopaswa kufanya ni kwa kuonesha mashabiki wako ya kwamba ilikuwa bahati mbaya kupoteza mchezo wa dabi, na unawaambiaje ilikuwa bahati mbaya kwa kushinda michezo mingine ambayo iko mbele yako. Sasa kama unapoteza dabi alafu unapoteza na michezo mingine, maana yake mashabiki wanaweza wakasema timu yetu ni mbovu. Lakini kama wanapoteza dabi tena kwa mazingaombwe alafu mechi zinazokuja unashinda, maana yake mashabiki wanaamini kweli haikuwa bahati yetu kupoteza mchezo ule. Kwa ushindi dhidi ya Prison, ushindi hii leo dhidi ya Namungo, watu wana imani kwamba oh, ile ilikuwa bahati mbaya, Simba yetu bado iko imara na iko bora.
Msemaji, ni kama mashabiki wamekuwa wachache kwenye mchezo leo, umeliona hili?
Nimeiona, lakini hawa waliokuja wanatosha, na ukitazama idadi haitofautiani sana na mechi za nyuma huko. Kwa hiyo kwetu sisi inatosha kabisa.
Msemaji, vipi kuhusiana na Kapombe? Maanake amekuwa mchezaji bora, ni kama pombe ambayo inavyozidi kuchachuka na kuwa bora zaidi. Utamzungumzia?
Kapombe pamoja na vita kubwa ambayo imekuwa ikifanywa ya kumshusha, lakini Kapombe ameendelea kusimama imara kwenye ubora wake. Kapombe ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana. Huyo ndio Shomari Kapombe. Na sisi Simba Sports Club tunayo bahati kubwa kusema kweli kuwa na Shomari Kapombe na kuwa na Mohamed Hussein Tshabalala katika ubora wake. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu ambayo ametupa wana Simba kuwa na aina hii ya wachezaji. Shomari Kapombe hii leo ameonyesha ubora wake, anafunga na anakuwa mchezaji bora wa mchezo. Ni kiwango chake kisichoshuka. Yaani Shomari Kapombe hajawahi kushuka kiwango chake tangu ameanza kucheza. Kwa hiyo huo ndio ubora wake, japo kuna wakati watu wanapambana kumshusha kwa sababu tayari wameshamzoea, lakini ukweli ni kwamba Shomari Kapombe ni klasi ya juu sana. Katika mabeki wa pembeni wa kulia Tanzania hii hakuna ambaye anamfikia Shomari Kapombe kwenye kizazi hiki. Kwa miaka 10 iliyopita na miaka 10 ijayo, Kapombe ataendelea kuwa bora sana kwa sababu anajua namna ya kuishi kiprofessional, lakini kiwango chake anajua namna gani ya kukitunza. Kwa hiyo Shomari Kapombe kusema kweli ataendelea kuisaidia Simba Sports Club na sisi tutaendelea kumtunza kwa maslahi yetu.
Msemaji, vipi kuhusiana na striker letu kuliko goli? Inaonekana.
Hapati nafasi ya kufunga. Steven Mukwala hajaingia bado game yake.
Hapati nafasi ya kufunga.
Ni kama ana bahati hivi.
Leo ameanza na ameonyesha mchezo mzuri. Bahati mbaya tu kuna moja alichopu ile ikaenda ikagonga mwamba wa chini, lakini ukitazama namna ambavyo alichukua ile mali, namna ambavyo alikiki ule mpira ulikuwa unakwenda kwenye wavu. Bahati mbaya tu ukaenda ukagonga wavu, ukagonga mtambao wa chini, ngoma ikatoka nje. Yote kwa yote, namna ambavyo anazidi kupata nafasi ya kucheza, anazidi kuimarika na kuwa bora zaidi. Hii ni mechi ya 7 katika ligi kuu ya NBC, bado ana nafasi ya kuendelea kuonesha ubora wake.
Semaji, swali la mwisho, swali la mwisho kabisa.
La mwisho.
Swali la mwisho kabisa. Semaji, kutokana na michezo ambayo imechezwa sasa hivi, tunaweza kupata matumaini kwamba Simba inawezekana ikaenda kuchukua ubingwa?
Yaani ngumu mno kuzungumzia ubingwa hivi sasa, ni ngumu sana lakini hayo ndiyo malengo yetu tuliyojiwekea. Tunasema wazi kwamba tunatengeneza timu na ukiangalia timu yetu vijana wengi wadogo, lakini lazima tuweke malengo makubwa kwa sababu sisi ni timu kubwa. Malengo yetu ni ubingwa, na kwa mwenendo wetu tunaokwenda nao tunaamini kabisa tuna uwezo wa kuchallenge ubingwa.
Asante.
Semaji, hujamgusia SGR Mutale kwa kumalizia.
Swala mwisho nimeambiwa tutaendelea kuhojiana.
Shamaliza. La mwisho kabisa.
Keo, alama 3, magoli 3 na pia umeweza kuingia nyavuni. Pengine Namungo, wapi mliona uchochoro ambao umewahakikishia kipindi cha kwanza mkienda mkiwa mnaongoza jumla goli 2-0?
Kwanza naweza kusema kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kucheza mchezo huu salama na tumeweza kupata pointi 3, na nadhani tumefanyia kazi yale mwalimu aliyotuelekeza katika viwanja vya mazoezi. Ilikuwa kuweza kuwapush mapema, kuweza kupata goli la mapema, na tukaweza kufanya hivyo, kuweza kupata goli la mapema. Na kitu cha pili mwalimu alitutuma kuweza kudominate mchezo na tuweza kufanya hivyo, na ndio ikawa rahisi kwetu sisi kuweza kupata ushindi katika mchezo huu wa leo.
Ufinyu wa mapumziko pengine unapelekea, maana huu ni mchezo wa tatu mfululizo, baadhi ya wachezaji wa Simba wanashindwa kuzimaliza dakika zote kwa kutoka kwa kuumia. Pengine ni kutokana na kushindwa kupata muda mwingi wa kupumzika.
Naweza kusema kwamba hilo kidogo liko kitaalamu zaidi kwa sababu madokta na technical bench wanaliangalia, lakini sisi kama Simba tuna kikosi kipana, tunaweza kumudu kuweza kucheza mchezo kwa hizo siku ambazo zilizokuwepo, na nadhani kitu kinachoangalia ni kuweza kupata pointi 3 katika kila mchezo, na mwalimu anajitahidi kuweza kubadilisha wachezaji, kuweza kurotate team ili kuweza kupata fresh wachezaji ambao wanaweza kupambana katika hizo siku 3 au 2 za mapumziko ili kuweza kupata pointi 3.
Mwalimu amekiri kwamba timu inaendelea kuimarika licha ya kubadilisha kwa benchi la ufundi na baadhi ya wachezaji. Shomari Kapombe, unaiona Simba ikiendelea kubadilika pia?
Naweza kusema kwamba mwalimu tangu alipofika mpaka hivi sasa sisi kama Simba na sisi kama wachezaji tunaona tumepiga hatua kubwa, lakini bado mwalimu anasema hatujaweza kufika katika 100% yake ambayo anachotaka. Kwa hiyo taratibu tunaenda kufika katika 100%. Nadhani muda si mrefu tutaweza kufika pale ambako mwalimu anapotaka. Nashukuru.
Pengine leo kuwa man of the match na kuongezea nini kufuatia michezo inayofuata Kapombe?
Mimi naweza kusema kwamba inanipa morali ya kuweza kuwa man of the match, lakini naweza kusema kwamba mimi nimechaguliwa kama man of the match, lakini tuzo ni ya wachezaji wote ambao tumeshirikiana kwa pamoja leo kuweza kupata pointi 3.